Yeah, boss.
Yo, you guys.
Eh, vipi vipi baba?
Kila kitu fresh eh.
Ah,
Niko
hello boss.
nasema ni kusukumana na COVID-19.
Eh, muhimu muhimu muhimu. Hali vipi bana? Umepotea sana.
Ah, bro, mi sijapotea. Mi niko baba, hakuna mahali mtu anaweza enda na corona.
Ah.
Sasa tumenyimwa kutoka, sasa tutaenda wapi?
Sasa inabidi, sasa inabidi, sasa inabidi. Otherwise habari ya muziki hivi.
Mziki fresh, fresh.
Mm.
Siwezi complain. Of course naweza complain because nikisema siwezi complain nitakuwa nadanganya.
Ah, tuambie. Unaweza complain about nini currently?
Ah, just nini tu in terms of vitu kufungwa, hakuna performances, unajua hakuna shows, hakuna like there is nothing like hata let's say hakuna church tour unaweza fanya, hakuna tours sahi, yeah.
Mhm. Mm. Aha, aha. Yaani
Like every aspect of income
mhm.
imekaziwa mahali.
Mm. Lakini kuna swali boss MOG.
But baba,
Unajua nyinyi mmekuwa kwa industry for so long kabisa.
of course
Nyinyi ndo sasa tunasema nyinyi ni ma legends, eh?
hivyo ndo wanatuita wakitaka kututoa kwa industry.
So basically inafaa any artist mwenye ni upcoming sahi anafaa ku link up na nyinyi so that at least you can advise them on the music industry.
But uzuri I have some that I mentor so far.
Oh, you have some.
Of course kuna hiyo ngoma mpya nimetoa inaitwa Aendae.
Aha.
Inadupoa inapata yape fresh.
Mhm.
Na nimeficha serious uprising artist.
Mhm.
Mm.
Alafu boss, there's one big project yenye ulifanya kabisa. You have a studio, si ndio?
Ati there is?
You have a studio.
Yes, I have a studio, of course.
Mjue hiyo ni achievement moja kubwa kabisa yenye unafaa uongee.
Yeah, muhimu, niko na studio, niko na furniture place.
Mhm.
So nime sijakuwa zuzu vile kwa industry, so nimeinvest hapa kule.
Ah,
Niko na ma side hustle kibao.
okay.
So which pia unajua kwa life ya msanii inabidi kuwa na such stuff kwa sababu pia mziki inahitaji support wa aina fulani kutoka nje.
Kabisa kabisa kabisa.
Mm-hmm.
Ulipiga kolabo na kina Juliani, kina Size 8. Siku hizi wako wapi bana? Siku hizi how comes we siku hizi bado uko kwa industry lakini wao na kuna venye.
Ya industry, all I can say, unajua industry inataka aspect ya nini ya inaitwaje hii, ya consistency fulani unajua.
Mhm, mhm,
Na hiyo ndio kitu, alafu pia inahitaji positioning kwa aina fulani.
mhm,
Kenya watu wanakuanga clarified into secular and gospel.
mhm,
Hakunanga kitu kama good music.
mhm,
So unapata most artists or the artist wale walikuwa wamejiweka let's say kwa category ya gospel, watu kama kina Juliani walifika mahali wakajiclarify kama good music artist.
mhm, mhm, mhm. Aha.
Na good music artist una get Kenya hakuna hiyo genre ya good.
Mhm, mhm,
Is you are either secular or gospel.
mhm,
Your song inakuwa judged as either secular ama gospel.
mhm, mhm,
There's no way you can convince people like you used to be a gospel artist and now you want to tell people I'm doing good music
mhm, mhm,
ama inspirational music.
mhm,
Yeah, so but about your swali umeniuliza why am I still relevant in this nini, it's because of the consistency yenye nimekuwa nao, because wenzangu hawajakuwa wakitoa ngoma.
mhm, mhm.
Yeah.
Boss, kuna so many upcoming artists pia.
Sure.
Sijui kuna mwenye unamkubali ama because recently we've seen that mtu kama Willy Paul alishift into the secular side, si ndio?
Uh-huh. So, yeah.
Bahati pia ametoa ngoma fulani za secular secular hivi. Do you think that is the right thing kweli?
Yeah. All I know is that kila mtu ana sababu zake and zenye zinammakia sense, unajua, and some of Like not every decision wewe make wewe pekee, like wewe una makingi unapatanga na make sense kwa wase wengine.
Mhm. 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 Mhm.
So for them they made decision, I guess, yenye ina make sense kwao.
Mhm. Mhm.
Inaweza kuwa music wise, inaweza kuwa economic wise,
Mhm. Mhm.
inaweza kuwa maybe new dispensation, yani wanataka kutest pia waters.
Mhm.
Unajua, so msee ka Bahati ameimba, amekuwa akiimba gospel, hajawahi imba secular before.
Mhm.
So for me I just think Bahati was testing waters.
Mm.
And juzi juzi ametoa gospel, so pia it's a little bit confusing.
Wewe pia it's confusing mpaka kwako.
Yeah, because I've grew Bahati amegrow nikimwona, so
Mm.
secular was not one of the things that I've ever thought of awaifikiria kuimba.
Mm.
Yeah, but sasa I don't know where it is. Like vile tu nasema kila mtu ana reason zake, alienda kwa TV akasema reason zake, oh, hatusapotiani kama gospel artist.
So, mm.
But now you see
Mm.
hii mziki ufanyii mama ya mtu.
Aha.
Hii mziki ufanyii anyone. Hii mziki huwezi fanya ati juu watu wanakupost. Sijui kama una get.
Mhm. Mhm. Naelewa.
Like huwezi enda social media uanze kujamia wazee ati natoa mziki am post.
Mm. Aha.
Oh, you guys are pretenders, you guys are sijui what.
Ah. Ah.
Not hatuwezi work hivyo, like ati Kenyan music industry ina flourish because na huyo akitoa ngoma anapostiwa na kila mtu, ama huyo akitoa ngoma anafanywa nini ama nini, unajua.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
So like I said, kila mtu ana reason yake, kuna yenye ina make sense. That's why nimesema yenye ina make sense. So vile umeniuliza, is it okay?
Mhm.
So my thing is, my answer will be everyone ako na reason yake yenye ina make sense yeye mwenyewe.
Mhm. Mm.
So inaweza kuwa economic, inaweza kuwa new dispensation, wanataka kujulikana, like kurebrand, and that's it.
Mm. Mhm. Mhm. Mm, okay. Kuna music, umetoa vitu jikoni mpya mpya, hebu tuambie about those items.
Right now ni kuna hiyo Ogopa Mungu ya yenye nimetoa featuring DJ Lighter.
Mm. Mhm.
Alafu kuna hiyo I and I,
Mhm.
and then there is this one that I'm supposed to release either this week actually with Demi Kosgei.
Oh, okay.
Yeah, and then there is a big one coming.
Mm, there's even a bigger one.
Yeah, there's not even a big one. Unajua mimi nikishaanza project na nafikirianga next hata kabla ni release, so yeah, so I just, because hii ndio kitu mi I love doing.
Yeah.
Music is ya kitu napenda kudo yani.
Mm.
Yeah, because you see, in as much as yes, Boss MOG is here, I don't feel like I'm where I want to be.
Mhm.
I feel like there is so much to be done.
Mhm.
And you see, as ka MOG kuna level tulikuwa tumefika ka group.
Mhm. Na kina Kent, eh?
Boss, na kina Kendi.
Mhm.
I am not in that level as Boss MOG yet.
Mhm.
And that's where I'm going.
Mhm.
That's why I'm working this hard, because you never know which one ni gani itagonga.
Mm.
Itagonga mahali ndipo.
Yeah, true, true.
Yeah.
So, boss, since uko na mpaka studio, do you produce your songs yourself ama unafanya na maproducers nje?
Mu produce, kuna zenye mu produce peke yangu.
Mhm.
Kama hiyo yenye nimetoa, mimi ndo nimefanya mastering. Mi hata mi ni video editor, so some of the videos mi pia nimeedit.
Mhm. Mhm.
Yeah, so hii yote imetokana na depression yenye maproducer wanapewa wasanii huku nje.
Mhm.
Inabidi pia wewe ulearn kujifanyia vitu because there's so much yani hurting going on. People will hurt you in this music industry.
Mhm.
And depending, like especially when, you know, as an artist, una depend ya both audio producer na video producer for your stuff to be out.
Mhm. Yeah, true, true. Mhm.
So when one decides to mess with your work, yani bro, yani, hey, you have nothing to do, man.
Yeah, bana bana. Mm.
So for me, yani niliona Wacha ni invest ya hii kitu because this is what I'm planning to do for the longest time. So yeah, so that's why nili have kuinvest ya studio.
But since we ni celeb, see the first thing msakisikia studio ni ya Boss MOG, wase kujanga kukuja.
Wanafurika, wengine wanatoka mbali.
So that one is one of the things zenye that is a plus to you because ulishajenga jina.
Yeah,
Sahi bado unajenga jina. So meaning that hakuna challenges zenye unakuwa nazo having your own studio and you're an artist at the same time.
Kuna challenge. Sidhani kama kuna challenges. Na mimi sidhani kuna challenges. Mi ni freestyler bro. Mi naishi maisha yangu mbaya. Yani mimi naishi kwa neema.
Sawa sawa basi, haina shida. We'll give you a call kitu next week hapo tukishaona whatever you produced.
Ah, fresh bro.
Shwari kabisa, nimeshukuru sana.
Ah.